Faida ya mtazamaji, kwa majina unaitwa nani na ni tukio gani ambalo umelifanya kwa siku ya juzi?
Kwa majina anaitwa Koplo Dennis Bryson Minja, ni kaimu mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Ngara. Juzi Alhamisi tarehe 21 majira ya saa 4:30 asubuhi, ofisi ya Jeshi la Zimamoto wilaya ya Ngara tulipokea taarifa kutoka kwa jeshi la polisi wilayani Ngara kuwa kuna tukio la kumuokoa mtoto ndani ya shimo la choo katika shule ya msingi Murugwanza, kata ya Ngara mjini, kitongoji cha Murugwanza kati. Tulilipokea tukio hilo, nilichukua hatua ya kwenda eneo la tukio. Kweli nilijiridhisha kuna mtoto analia ndani ya shimo, japo alikuwa haonekani. Niliwapa wananchi elimu, maana nilikuwa peke yangu ambao mimi ni training katika mafunzo hayo na wao walikuwa hawana mafunzo. Kwa hiyo wananchi walinielewa. Wengine nilikuwa nawakaripia, lakini walinisikiliza baadhi. Walinishusha kwenye shimo. Nilishuka na kumkuta mtoto ameanguka kwa mbele, yani kifudifudi, akiwa analia, akiwa amegeuza shingo, hawezi kugeuza kwa sana, sauti ilikuwa inatokea kidogo kwenye mdomo, maana sehemu nyingine kulikuwa kuna uchafu wa choo umeingia mdomoni na puani. Tulimpa huduma ya kwanza pale. Humo humo ndani ya shimo nilimpa huduma ya kwanza. Nilimtoa ule uchafu mdomoni na puani. Baadaye nilimshika na kumkumbatia na kuomba wananchi wanipandishe juu. Nilifika juu, niliomba msaada wa kupatiwa kanga kwa ajili ya kumsitiri yule mtoto, maana alikuwa amevaa t-shirt tu na chini yuko mtupu. Kwa hiyo niliomba wamama waliokuwa pale walinipatia kanga hizo. Nilimfunika na polisi walifika, tukatumia gari hilo, tulimkimbiza katika hospitali ya Nyamiaga iliyoko wilayani Ngara. Baada ya hapo alipatiwa huduma za kwanza na madaktari wetu wilayani Ngara. Walimpa huduma ya kwanza, walimnywesha glucose ya drip ya glucose kwa ajili ya kutafuta nguvu, maana mtoto alikuwa amezoofika na njaa na ile baridi ya usiku ndani ya shimo. Baada ya pale walimtundikia drip, walimpa rufaa kwenda hospitali teule ya Murugwanza iliyoko wilayani Ngara, hospitali teule ya wilaya. Kule alifanyiwa x-ray, madaktari waligundua kuwa mkono wake ni mzima, japo sisi awali tuliona kama amevunjika mkono, lakini mguu wake ulikuwa na fracture. Baada ya pale mtoto alirudishwa hospitali. Kuna baadhi ya manesi wako pale wanamwangalia kwa gharama zao, wanamgharamikia yule mtoto kwa ajili ya matibabu. Na juzi siku hiyo hiyo tarehe 21 jioni majira ya saa 1 nilifika hospitali, nilikuta mtoto anaendelea vizuri akiwa na furaha, hata ile sura ya binadamu imerudi. Maana sura ya mwanzo ilikuwa inatia hofu, hata mimi nilikuwa nimembeba, nilikuwa naogopa, nilikuwa naomba Mungu mtoto asije akanifie kifuani mwangu, walau nimpeleke hospitali. Na jana kabla sijatoka kule kuja mkoani, mtoto alikuwa ameshaingizwa kwenye chumba cha upasuaji kwa ajili ya kunyoosha ule mguu. Unajua mguu, mifupa ya watoto ni plastiki. Kwa hiyo inaonekana pale kwenye paja mfupa ulikuwa umepinda. Kwa hiyo jana aliingizwa chumba cha upasuaji. Natumai anaendelea vizuri mpaka sasa.
Ile choo ilikuwa na urefu gani kwa jinsi ulivyoangalia?
Kile choo, sisi ni wataalamu wa vipimo. Ile mtoto, kile shimo lina urefu wa futi 30 au zaidi ya pale. Ndio maana ingekuwa ni kifupi wananchi wangeingia, lakini kwa kweli ilikuwa ina sinki juu alafu ina kifuniko, waliogopa.
Na wewe ulipata wapi ujasiri wa kujitosa mle?
Ujasiri, kwanza mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi. Kwa hiyo niliumia kusikia sauti ya mtoto alafu simuoni ndani ya shimo, niliumia sana. Niliwaambia wananchi, maisha yangu na wakabidhi mikononi mwenu, na maisha ya mtoto na yakabidhi kwangu, na waamini, naomba mnishushe. Kwa hiyo nilipata ujasiri kwanza kama binadamu, na kingine ni kazi yangu mimi.
Na sasa hivi upo kazini kwa muda gani na uliwahi kufanya matukio makubwa kama haya pengine?
Mimi nina miaka 4 kazini, nimeajiriwa Januari mosi 2016, nina miaka 4 kazini. Matukio ni mengi, kama jeshi la zimamoto tunapitia matukio mengi ya maokozi. Ila kwa mimi, kwa tukio nikiwa, maana mwaka jana nilikaimu wilaya na tukio hili pia limenikuta nimekaimu hivyo hivyo. Mwaka jana nilikaimu zaidi ya mwaka mzima. Nilikutana na tukio la ajali ya gari la gesi pale mlango Wa boda ya Rusumo ya kuendea nchi jirani ya Rwanda. Na ajali nyingine ni ya mwaka jana tena tarehe 20 mwezi wa 12, ajali ya maokozi, kuopoa miili ya watu waliofia ndani ya mgodi ulikuwa na mita 30. Tuliingia, tulishirikiana na wananchi na jeshi la wananchi walioko kule kwenye viteule, tulifanya zoezi hilo na kuwatoa wale maiti wakiwa salama. Kitu kikubwa kwa yule mtoto ningependa kukiona, ningeiomba serikali wanipatie mimi nimlee. Mimi na mke wangu tumeshaongea, kama wazazi wake atakosekana na hata kama mzazi atapatikana, maana kama alidiriki kufanya kitendo kama hicho, hata akipewa bado atarudia tu, aidha sio kwa njia hiyo, kwa njia nyingine. Kwa hiyo mimi naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inipatie huyo mtoto. Mimi na familia yangu iko tayari kumlea mtoto huyo na kumpa malezi yote ya baba na mama na huduma zote za kijamii. Ndio.
Umepewa cheo, umepandishwa cheo baada ya tukio hili ambalo umelifanya. Pengine hii hali umeipokeaje wewe kama jasiri ambaye umefanya tukio kubwa hilo la kumuokoa mtoto?
Kwanza mimi namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Namshukuru pia Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na washukuru waandishi wa habari, bila nyie nisingeonekana. Nawashukuru sana nyie leo, wala mimi sikutarajia kama nitapewa, maana hii kazi ni sehemu yetu ya kazi ya uokoaji. Kwa hiyo niliona ni sehemu yangu ya kazi, maana nimeshafanya matukio mengi makubwa, lakini kwa hili tukio japo niliona ni lidogo, nimepata cheo hichi. Mimi niwashukuru sana sana sana.
Umetoka ngazi ipi na umeingia ngazi gani sasa hivi?
Nilikuwa fire constable wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania. Kwa sasa nimepata cheo cha koplo ambacho ni cheo cha kwanza cha uongozi. Kwa mimi nawaomba makoplo wenzangu walionitangulia ambao ni maafande wangu, kuanzia makoplo senior wangu kupanda ngazi za juu, wanilee katika cheo hichi. Bado mimi ni mchanga, ndio cheo cha kwanza cha uongozi. Pia nawasihi wanilee, nitawatii na askari wengine wa vyeo vya chini ambao nilikuwa nao, lakini leo nimepanda, nimewaacha. Tufanye kazi, Mungu atatusaidia. Na wananchi na wasii, msione zimamoto wana makosa. Kama tukio la juzi, wananchi walitoa taarifa kwa haraka, ndio maana tulifika. Hata kwenye uzimaji wa moto taarifa nyingi zinachelewa. Kwa hiyo tukifika pale wanatulaumu, zimamoto wamechelewa, lakini yule mtu aangalii ni muda gani ametoa taarifa na ni muda gani tumefika. Kwa hiyo mimi nawasihi wananchi, namba zetu za 114 za bure za jeshi la zimamoto ziko wilaya zote Tanzania bara. Mimi na hakika hizo. Kama Ngara imefika,
Na umetuelezea kwamba yule mtoto alikuwa amekaa muda pale, kwa jinsi ulivyoangalia alikuwa amechukua kama muda gani ambao amekaa mle kwenye shimo la choo?
yule mtoto inaonekana alikuwa ametupwa majira ya saa 5 usiku hadi saa 6, tunakadiria muda huo, maana watu ndio wanakuwa wameshalala. Kwa hiyo mtu anaweza kufanya tukio kama hilo, ni usiku, amekaa ndani ya shimo zaidi ya masaa 5 au masaa 6, lakini ni mkono wa Mungu ndio uliomlinda. Ndio
Na kwa nini hakuweza kudhurika labda kwa urefu wa shimo lile ambalo umetutajia?
hakuweza kuzurika, maana ile shimo ni la futi 30 na kuta zake zimejengwa kwa tofali za kuchoma. Mafundi waliokuwa wanajenga kuta zile walikuwa wamepanga mbao kwa ajili ya kusimamia na kujenga kuta. Kwa zile mbao hawakuzichomoa. Choo kile kwanza kilikuwa kinatumika. Kwa hiyo kilichomwokoa yule mtoto ni zile mbao, mtoto alikuwa ametupwa, alikuwa anadondoka kwenye mbao zimeshaoza kwa ajili ya uchafu wa chooni. Zimeoza. Kwa mtoto alikuwa anatupwa, alikuwa anadondoka kwenye mbao ya kwanza inakatika, mbao ya pili imekatika, mbao ya tatu hivyo hivyo. Kwa hiyo force yake au nguvu ya kwenda ilikuwa ni ndogo. Maana alikuwa akigonga lazima anapunguza spidi. Mbao ya kwanza inatangulia. Kwa hiyo mtoto alikuwa amelalia mwili kuanzia kifuani, alikuwa amelalia kwenye mbao na kichwa chake na mabega ndio alikuwa kwenye uchafu. Kama mwanzo nilisema nilimfanyia usafi. Ndio.
Na wewe ukuweza kupata madhara yoyote wewe kwa upande wako?
Hapana, sikuweza kufanya madhara yoyote. Mimi ni mzima wa afya na wahakikishia. Hata baada ya siku hiyo jana nilikuwa kazini. Baada ya kamishna jenerali, afande kamishna kunipigia simu kuwa nimekupandisha cheo, nilikuwa nipo kazini na waandishi wa habari, na hata simu zangu sasa hivi nimezizima kwa sababu mnanioje. Simu zinapigwa hata usiku sijalala. Leo nina siku ya pili sijalala. Watu kutoka Marekani, kutoka yani maeneo mbalimbali wananipigia simu, wananishukuru. Lakini mimi kikubwa nawashukuru nyie sana. Niwashukuru wananchi, niwashukuru pia wazazi wangu kwa malezi yao, kwa malezi. Maana kwanza hizi kazi zinatokana na malezi ya wazazi. Bila malezi ya wazazi tusingeweza kufanya hivi. Wazazi walinilea. Mimi nimelelewa na wazazi wengi. Nimelelewa zaidi na wazazi 20. Mimi nilikuwa ni mkaidi, nilikuwa sikai nyumbani. Kwa Kwa hiyo nawashukuru wazazi wote, wengine wamefariki, Mungu awape pumziko huko walipo. Kiukweli nimelelewa na wazazi wengi.
Kwa hiyo pengine hiyo ndio imekupa ujasiri na wewe kufanya hivi.
Hiyo ndio imenipa ujasiri wa kufanya tukio kama hili, maana nimepitia mikono ya watu wengi. Kwanza mimi nikiwa mdogo nilikwazana na wazazi, nilisema mimi ni yatima. Kwa hiyo lile neno langu miaka 18 nilisema ni yatima. Mimi nilisomeshwa na serikali kupitia halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro. Niwashukuru sana wana Ngorongoro kwa kunilea, kwa kunisomesha kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Wazazi wangu walikuwemo, lakini kwa kuwa nilikuwa mkaidi nilisema hivyo. Kwa yule mtoto nilimuona ni kama mimi na yeye ni yatima. Kwa hiyo mimi kupitia matukio yangu yote niliyopitia, naomba serikali nipatie mtoto mimi nimlee.
Wewe umezaliwa mkoa gani na ni mwenyeji wa wilaya ipi?
Mimi nimezaliwa tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 1992 kijiji cha Loliondo. Wale walikuwa wanajua kwa babu, lakini pale kwa babu ni Samunge, sio Loliondo. Kutoka kwa babu kwenda nyumbani Loliondo, halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro ilipo ni kilomita kama 80 kutoka pale kwa babu wa Loliondo. Kwa hiyo mimi nimezaliwa wilaya ya Ngorongoro, mkoa wa Arusha. Loliondo ndio nyumbani kwetu.
Wewe utukutu bado upo au uliupunguza baada ya kuingia kazini na kuona maisha yalivyo?
Jeshi la Kujenga Taifa liliniondolea utukutu. Malezi ya pale, maana hamna wazazi. Dada ulioko naye wa service girl wale ndio dada zako, maafande wetu wale ndio mama, wale wazabuni ndio baba na mama yetu. Ikifika muda wa mzabuni tunaenda. Kwa hiyo wale ndio wazazi wetu walionitoa. Jeshi la Kujenga Taifa mimi limenilea. Namshukuru sana nani Afande Mbuge, Brigadier General Mbuge kwa malezi yake. Mimi nimelelewa na kikosi cha 832 Ruvu JKT. Watu wanasema Ruvu ni ya mayai, lakini leo ile neno limetoka. Sio Ruvu ya mayai. Ingekuwa ni mayai nisingeweza kufanya tukio la ujasiri kama hilo. Ruvu inazalisha askari walio imara, askari mahiri. Ruvu sio Ruvu JKT tena ya mayai. Hilo jina kwa tukio hili mimi nimelitoa, sio Ruvu mayai. Ndio. Namshukuru sana Afande Mbuge kwa malezi yake, alikuwa ni CEO wangu. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumwamini na kumpa kusimamia tena Jeshi la Kujenga Taifa. Nawapenda sana wote.
Tunaona umepandishwa cheo, utakuwa umeongezewa chachu fulani ya kufanya kazi. Tutegemee nini sasa kutoka kwako kwa kipindi hiki ambacho unaendelea na majukumu yako?
Mimi niko kazini. Maana nimewambia mwanzo hii kazi niliyoifanya sikutegemea kupata hichi cheo. Lakini kwa kuwa waandishi wa habari mmeforward mbele, wakubwa wangu wameniona na wananchi wengi walikuwa wanapendekeza. Nawashukuru sana. Bila nyie mimi nisingepanda hichi cheo.
Neno lako kwa Watanzania na kwa watu ambao wanakutazama na kusikiliza sasa hivi.
Mimi neno langu, waniombee ujasiri kama serikali itanipa kumlea huyo mtoto. Waniombee afya, waniombee nguvu, na pia tumuombee yule mtoto azidi kuimarika, azidi kupata malezi ya baba na mama. Mimi niko tayari. Mimi na mke wangu tumeshaongea. Mungu ametujalia sisi ni wafanyakazi. Tutamlea na watoto wetu. Ni watoto wawili. Wa kwanza anaitwa Janet, wa pili ni Bryson. Kama serikali itaridhia kunipa watatu ambao ni Isabella, niko tayari kumlea.
Na kwa nini Isabella jina lake mlilifahamu au mmeamua kumbatiza tu?
Tumeamua kumbatiza pale hospitali ili tumpe, tuishirikiane na manesi kumpa ile jina la Isabella.
Na wazo mlitoa wapi la kumpa Isabella?
Isabella ni jasiri. Isabella ni jasiri. Ndiyo. Kwa hiyo na kupitia majina yangu mimi ya ujasiri pia niliyoonyesha pale, pia nilitamani na mtoto apate majina yangu mimi hayo.
Ambaye atakuwa ni yapi kwa ujumla ukiyaunganisha?
Isabella Dennis Bryson Minja au Isabella Dennis Minja.
Mimi nikushukuru kwa muda wako, pia nikutakie majukumu mema na utendaji mwema.
Nashukuru sana.
Asante.